Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo tofauti vilivyopo hapa kisiwani Pemba, hapa katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Pemba, katibu wa idara ya siasa, itikadi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar Hamisi Mbeto Hamisi amesema mapokezi hayo yamekuja kufuata maandalizi ya chama Zanzibar kumkutanisha na wanachama wa Pemba pamoja na kuzungumza na wazee wa Pemba.
Tunapokuwa na wateule hawa ambao tunatarajia ikifika tarehe itakayotangazwa na tume wakachukue fomu, huwa tunafanya mapokezi. Na kwa bahati nzuri mgombea wetu kwa urais wa Zanzibar alipokelewa kwenye kisiwa cha Unguja. Utamaduni wetu, akishapokelewa kisiwa cha Unguja huwa anaelekea kisiwa cha Pemba, kwamba ujio wa mheshimiwa mteule utafanyika, lakini tutakuwa na mapokezi ya bajaji, bodaboda, ngoma za utamaduni mbalimbali katika maeneo yote kuanzia mji mzima Chake Chake mpaka kuelekea eneo la Kiwani.
Katika hatua nyingine, katibu huyo amepongeza wananchi wa kisiwa cha Pemba kwa kujitokeza kwa wingi katika uandikishaji wa awamu ya pili ya daftari la wapiga kura ili kuhakikisha kila mmoja anapata haki yake ya msingi ya kidemokrasia.
Sana wananchi wa kisiwa cha Pemba kwa kujitokeza kwa wingi katika wilaya zetu zote katika kujiandikisha. Mimi niwapongeze kwa kuendesha zoezi kwa amani na utulivu. Na bahati nzuri uandikishaji wote ulikuwa transparent, uko wazi, kila mwenye sifa alipata sifa yake. Lakini niwapongeze pia tume. Tume walikuwa wanachukua jitihada za ziada pale panapotokezea kasoro, aidha mifumo kutokusoma ama vidole ama saini, wanachukua jitihada na tatizo linakuwa la tatulika na kila mtu mwenye sifa huwa anapata haki yake. Tuwaombe wananchi watunze shahada zao za kupigia kura, ikifika wakati wakapige kura na wachague viongozi wanao wataka wao wenyewe.